Ama kuna jambo jingine?
Nakupa matokeo. Huyu jamaa kesho tutaenda kumfuata nyumbani kwake, hatakuwa hewani. Na kuahidi hivyo, hatakuwa hewani huyu ndugu yangu.
Kwa hiyo
Kesho hapa maneno ni ya supu yanamtoka, ameshiba supu.
Lakini ukilitazama nyinyi Simba mmekuwa mkigawa pointi hivi karibuni sana kwa Yanga. Kwenye haya ambayo unayazungumza, kitu gani ambacho kinakupa jeuri sana?
Na ndo maana nikasema tusiishi kwa kukariri. Timu imetengenezwa, imesukwa chini ya Fadlu Davids. Iko vizuri kabisa na kila mahali imekamilika, kuanzia mbele, kati mpaka nyuma. Hapo kuna mvunja kuni pale katikati Kagoma, wanapita wapi?
Hawa.
Wanapita wapi? Kuna namba 6 ya timu ya taifa pale, wanapita wapi? Na kuna watu wanavunja kuni hapo katikati. Wanapita wapi? Hapa sisi tumewacha waongee.
Naam.
Kesho wamesema watapiga kichwani, ila sisi tuna maandalizi yetu.
Nyinyi mnapiga wapi sasa?
Hatutaki kuongea kwa ajili huko nje.
Tukipiga ngwara.
Nikiongea lile neno kuna familia huko nje.
John Benjamin, yani kwa maelezo ya jamaa yangu hapo, moja kwa moja ana hofu.
Naam.
Kwa Simba mimi ninavyomfahamu na utashi wake, yani kama angekuwa na uhakika wa matokeo ya kesho, hapa pasingetosha.
Naam. Kwa nini?
Sisi hatuna Simba mwenda pole ndio mla nyama.
Naamini pasingetosha kwa sababu yani Simba mpaka saa hizi kauli zile za mwanzo sio za sasa. Yani anapeleka timu uwanjani lakini hana uhakika na anachoenda fanyaje kukifanya.
Simba mwenda pole ndio mla nyama.
Mimi naamini kabisa Benjamin.
Kaka Joni, kaka Joni.
Kaka Jo,
Simba mwenda pole ndiye mla nyama. Ndugu yangu mimi naomba nikuhakikishie.
hiyo imekuwa ni kauli ya kila mwaka.
Hapana.
Hiyo ni kauli ya kila mwaka, lakini ukipigwa unatulia.
Naomba utusikilize.
Baraka wanajenga timu.
Baraka.
Hapo sawa.
Kikosi tulicho nacho kiukweli ni kizuri, lakini usitegemee kwamba kile kikosi tulichokitambulisha kwenye nani, kilichoingia kwenye mechi ya juzi, kwamba ndio kikosi kitakachocheza.
Ndio. Nashukuru.
Kama kuna watu wengine hawakuwepo au?
Naomba ujiandae.
Lakini Simba iko hivi kaka. Mwaka wa kwanza kipindi tunampiga, tuliambiwa Simba imehujumiwa.
Anajenga timu.
Imehujumiwa kwanza.
Ndio.
Kipindi tunapiga 5. Tulivyowapiga ngao ya jamii, walisema kwamba tunatengeneza nini? Timu. Tulivyowapiga tena, wakasema timu haijaungana. Tulivyowapiga mara 4. Subiri kwanza.
Hujuma zilikuwepo.
Hapana.
Kila msimu haifanyi maandalizi. Kila timu inafanya maandalizi.
Yes.
Hilo tukubaliane. Lakini tunapokutana kwenye msimu mpya, mimi nawahakikishia kesho lazima wafungwe. Yaani watake wasitake tunagonga tena kichwani. Ndio hilo mtangazaji.
Nataka niwaongezee kitu kimoja. Kwenye maisha ya kawaida tunaishi kwenye jamii huko mtaani. Hata msikilizaji akiangalia hiki kitu kama mtaani kwao kinatokea ndio ilivyo. Ukiona baba amerudi nyumbani yuko kimya sana, halafu hakutaka sana kushobokea familia, kakaa pembeni kajitenga, ujue kwanza na mawazo, aidha amerudi hana kitu, si ndio? Na anaondoka nyumbani bila kuaga, si ndio? Maana yake hana utaratibu ama hana uhakika wa kwamba kesho atapata nini. Ndio kilichotokea. Yule baba aliyekimbia familia yake, tutegemee tena kuja kuona Mangungu anatukana. Kuna baba mmoja amekimbia familia yake na kuanza kusema nimeweka watu wangu namna gani. Tajiri huwezi ukawa unakimbia, unavyoanza si unakimbia, unakimbia, unakimbia. Hata hii ameona kuna aibu ya mwaka. Mangungu ajiandae kutukana. Juzi kasema hakuwahi kuahidi kwamba ataifunga Yanga. Amekuja kubananishwa, anasema mimi nakupa milioni 10 sina nini. Yule mbaba yule namuonea huruma sana. Ajiandae hata arudi tu kwa ukula akaendelee na jimbo lake.
Hii timu imekuwa hii timu na mashabiki wake imekuwa ni watu wa kuizungumzia Simba ili wapate Umeona?
followers.
Kwa hiyo yani hawezi kuongelea hapa sasa hivi tunaongelea dabi ya kesho. Lakini anaanza kuongelea habari za Mangungu hapa. Sisi tunaongelea wachezaji kesho timu zitakavyo
Lazima tukwambie uongozi wako.
Yaani tunachoelekeza kaka.
ingia zilivyojiandaa.
Hapana.
Simba sisi tunaongea maandalizi ya Simba.
John Benjamin.
Sasa wanaongelea habari za viongozi. Yaani si Simba sasa hivi tumeshavuka level hizo, tunafanya mambo kiprofessional kwa sasa hivi.
Mimi.
Viongozi wa Simba wanafanya mambo kiprofessional sasa hivi. Na ndio maana mpaka huko klabu bingwa sasa hivi na kuhakikisha John Benjamin alichokisema kwamba anaenda kuchukua, anaingia semi final achukua na kombe. Hii timu hii ya wanaidharau iliyocheza juzi hapa Simba Day. Hii timu na kuhakikishia safari ya tuishi makundi wala nusu finali ni tunaleta kombe hapa.
Kwa hiyo leo unaingia makundi, unachukua ubingwa wa klabu bingwa Afrika.
Kwa timu hii hapa.
Yeah.
Kwa timu hii hapa. Na kule ni baba, Simba ni baba wa Afrika.
Naomba tuendelee kuhifadhi hivi.
Namba 5, tunaongelea timu ambayo inashika namba 5 Afrika.
Mwaka gani?
Namba 3.
Mwaka gani?
Mpaka mwaka huu Simba namba 5 Afrika.
Mpaka mwaka huu.
Sawa.
Namba 5.
Usiangalie tu kwa misimu mitano ya
Hapa tunaongea na mtu ambaye anashika namba 12, 13. Lazima awe na heshima. Na sisi sasa hivi hatuongei ovyo ovyo. Sasa hivi hapa tunaongea vitu vya mpira.
Mimi ninatamani niulize hili swali kwa wote.
Naam.
Na bahati nzuri kipaza sauti bado kiko huku. Kibaki huku huku, lakini tutaanza na Baraka hapa.
Tumeona vikosi vyote viwili, licha kwamba tunasema kila mchezaji alipata nafasi ya kucheza kwa uchache, ila kwa jicho la kutazama kufahamu huyu ni bora au si bora wa kupewa muda, kila mmoja ametazama.
Ndiyo boss.
Ukitazama kikosi cha Yanga na ukitazama pia kikosi cha wapinzani wenu, mahasimu wenu wa ligi, Simba, unaona nini?
Ndugu mtangazaji John Benjamin, naomba kwanza kabla ya kuongea chochote, yani ni vitu ambavyo vina nadharia. Tunaposema Yanga, Yanga sisi hatutengenezi timu, tumeboresha timu. Yaani kwamba wale wachezaji wetu muhimu hatujaweza kuwatoa, lakini wenzetu wamesambaza kikosi. Kwa hiyo mimi nazungumza yani moja kwa moja, nina kikosi ambacho kimefanyiwa maboresho pale kwenye mapungufu, lakini mwenzangu kabomoa timu nzima ambaye paka kesho hajui anaanza nani na nani huku sabu atabaki nani, hajui. Kwa mimi naongea kifua mbele kwamba nina timu ambayo nikichukua first 11 ya mwaka jana nikaiweka uwanjani inanipa matokeo.
Kwa hiyo ukitazama kikosi chako wewe cha Yanga umeridhika nacho kabisa, hiki kitakupa matokeo ambayo unayataka.
Bila shaka, bila shaka. Yaani nikichukua tu first 11 ya mwaka jana nikaiweka mbele, mpiga huyu mbili, bado inampiga tatu. Serious. Yaani hapo sijaingiza kina Kuwa wala sijaingiza kina nani, kuna Conte pale.
Bwana.
Bado kabisa.
John Benjamin.
Naam, vipi kikosi chako ukitazama kikosi chako cha Simba na ukilinganisha msimu uliopita, lakini pia ukimtazama hasimu wako unaona nini?
Kwanza ni kutoa wasiwasi na niwatoe wasiwasi wana Simba wanaisikiliza Mpanda FM.
Wakati huu.
Na watoa wasiwasi. Timu tunayo na timu iko vizuri. Na kesho tunaenda kumchapa mtu. Amini hilo nalokuambia. Hao ni wazungumzaji sana. Leo hapo unaona hata wamekuja wengi. Hapa wana Simba tuko wawili tu. Lakini moto tunawapeleka. Tunaongea facts za mpira. Watu wanaongea habari ambazo yani unachokiuliza kwanza ndo unaona watu wamepoteza mwelekeo kuanzia hapa studio mpaka kesho uwanjani.
John, nataka nikwambie kitu kimoja. Tunapozungumza mpira, uwezo ukauacha uongozi, si ndio? Wenzetu ninavyokuambia, mpaka kesho wanakwenda kufungua ligi mpya. Hawajui wametumia shilingi ngapi, wamekula hasara kiasi gani anayosemaga tajiri yao. Sawa? Wanakwenda kuanza na bajeti ipi? Hawajui kama wanachama wa Simba. Lakini sisi ni professional club ambayo unajua kabisa nimetoka hapa naenda pale.
Za kudanganya.
Even kwamba nadanganywa, lakini unakuwa unaenda na fakti kwamba mimi nimesomewa bajeti
Hakuna fact hapo kama ile hali klabu kubwa namba 1 Afrika ina bilioni 80 na 100 hata jengo halijapigwa rangi kweli una.
nina basi haina shida. Tusubiri yaliyomo yamo, eiza hayamo. Acha inyeshe tuone panapovuja.
Usitembee na kauli za Ally Kamwe ndugu yangu, utapata pressure ufe.
Ila kwa kukwambia uhakika, naomba John Benjamin, baada ya siku hii ya leo, sawa, tunatoka hapa.
Naam. Naam.
Siku ya kesho ni siku ya hukumu, siku ya upilatoni. Kesho kutwa kama hapana nafasi, tuitwe turudi, tuone
Mimi hilo halina shaka.
nani hatakuja ametimia.
Hatofika studio.
Na
Na mje na hii timu yenu hivi hivi.
ninashauri kama inawezekana, tukikutana kesho kutwa hiyo, tuandae katafrija kafupi. Kuna mmoja atakuwa anasikitika, tunamfuta machozi. Kuna mmoja atakuwa na furaha, anamfuta machozi mwenzake. Na naomba
Naomba tulipitishe kwa maandishi ama turekodi tu hiki ambacho kinazungumzwa hapa.
vyovyote vile tuandike ama turekodi, lakini mimi nina uhakika tuhifadhi sauti zinatosha.
Au tuhifadhi hizi sauti.
Ila kesho kutwa na kuhakikishia tufanye katafrija kafupi hapa. Alafu mwisho wa siku utakuja kukubali maneno ya wafupi huwa yanatoka yana maana.
Sawa, msikilizaji, ikiwa
Wafupi siku zote ni walotafuta ngazi, kwa hiyo ubishi ni jadi yao.
Kaka John, naomba niendelee.
Naam.
Nataka nimjibu Dr.
Shabani hapa.
Shabani hapa. Kaka Shabani. Kaka Shabani anaongea sana. Lakini uhalisia ulivyo, wanaongea kama vile wanapiga taarabu. Unajua ile kuweka ahadi, mtu anaonyesha milioni 5, alafu milioni 5 inakuwa ni ile bosha, unafika unampa mtu, alafu baadaye unamwambia nirudishie ile milioni 5 yangu. Bali nilikuwa nataka nionyeshe tu umaarufu.
Kama hicho anakifanya Shabani.
Yes. Ndio hiki anachokifanya Shabani saizi hapa. Na wanayanga walioko studio saizi ndio nachotaka niwaambie. Kwa hiyo hayo wanayoongea ni ule kutaka tu umaarufu. Lakini uhalisia Shabani kesho kama alivyokuambia kakaangu hapa diwani, mpaka ikifika saa 1 utanipigia simu utaniambia sister tukutane.
Kaka John,
Haya utayaona.
Naam.
naomba tuelekezane kitu kimoja. Sisi ni watu wazima.
Au tuje tuangalie mpira hapa hapa Mpanda
Hapana, tusubiri kwanza.
Tukae hapa hapa.
FM.
Dada nisubiri kidogo mimi niongee.
Yaani tukae hapa hapa kwa hapo.
Tunajaribu kuangalia vitu ambavyo kwenye uhalisia, si ndivyo?
Tumalize utata hapa hapa kesho kesho.
Hivi sasa hivi hakuna taasisi yoyote inayoweza kutoka kwenye mfumo wa kwanza kuingia mfumo wa pili bila mapato Na matumizi. Sijui umeelewa? Sasa wenzetu saizi anasema kwamba ana timu bora, hajui imesajiliwa kwa kiasi gani.
Sisi hatuna propaganda.
Anaingia hapana, sio propaganda.
Bilioni 20 ndio budget kwa bilioni 20.
Bilioni na hiyo ilianza kusoma bilioni 20 toka lini?
Hatuna mabadiliko mpaka sasa hivi.
Anachokiongea bosi kwamba ameingiza bilioni 85.
Jengo letu halijapigwa rangi, halijafanya, hamna kitu chochote.
Akasema akatumia bilioni 85 kumuona kwenye media.
Tuna bilioni 20.
Bosi ukumuona?
Ni majumuisho ya pamoja, nakwambia hivi ni majumuisho.
Ni brother. Kasema akatumia bilioni 85.
Hapana, hapana Baraka, usiwakaze sana.
Mimi
Wanasema ukishindwa kupanga basi umepanga kushindwa. Wenzetu wamepanga kushindwa.
Naam.
nina.